Once again kupitia Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic Mr. Story. Design kama time hii hapa tukikutana kipande hiki tunakuwa tunahabarishana yale mastori mob ambayo kuwa yametokea kwenye kipande kizima cha entertainment. Story kubwa bana last week ilikuwa ni ngoma ya Stamina ambayo inafahamika kwa jina la Asiwaze, ambayo ni ngoma ambayo imetoka ikiwa inaelezea maisha mazima ya ndoa baada ya kuachana na mke wake na baadhi ya mistari kuwagusa watu wengi. Kitu kikubwa na ambacho kiliwapa kiu sana baadhi ya media nyingi kutaka kufanya interview na Stamina kuweza kujua imekuwaje kaandika wimbo ule pale, lakini pia wengine akiwa na maswali mengi kutaka kufahamu dogo wa Simba ambaye amemsaliti kwa kumchukulia mke wake, lakini pia wengine wakataka kufahamu kwa nini kwamba siku ya kifa Stamina hatutaka mke wake ahudhurie kwenye msiba na akihudhuria atamchapa vibao na vitu kibao kaa hizo ambavyo mistari ya ngoma ya Asiwaze ilikuwa inaongea ama inasema. Lakini siku ya jana bwana Stamina ameweza kutoa tamko kwa media zote ambazo zilikuwa zina shauku na hamu kubwa ya kutaka kufanya naye interview kwa kujua namna moja ama nyingine imekuwaje. Na tamko lake bwana Stamina lilikuwa hili hapa. Twende tukamsikiliza alafu turudi kuja kutoa comment kwako.
Bwana vipi? Nimeamua nitoe tamko kwa sababu interview zimekuwa nyingi sana na kila mtu anataka kunioja, lakini siwezi kuwa kila sehemu naongea kitu hicho hicho kila sehemu. Interview ya jana imepita, ndio ilikuwa ya kuweka kila kitu sawa. Siwezi kuwa nafanya interview hapa pale pale kuongelea jambo hilo hilo. Mimi nataka hizi interview za kuhusu masuala ya hii nyimbo ziishe, acha mziki uendelee, kwa sababu kila sehemu naulizwa hichi, kila sehemu naulizwa kile, kila sehemu naulizwa hichi. Vitu vinazidi kuwa vingi, yani kila siku vitaibuka hichi, kitaibuka hichi, utaongea hichi, then media huko online zinaenda zinaandika kitu kingine, zinazidi kuibua vitu ambavyo kuna vingine hata havipo. Kwa hiyo kutokana na haya matatizo, mimi nimeamua kutofanya interview na mtu yoyote, kwa sababu vitu vitazidi kuwa vingi tu. Unafanya interview na huyu anaenda kuandika hichi, unafanya interview na yule anaenda kuandika hichi, kila siku vitu vipya, kila siku vitu vipya. Hivi vitu vinaharibu hadi muziki original sasa. Kwa utanisamehe mwanangu.
Yo, tamko la Stamina ndio hilo hapo kama ulivyopenda kulisikia ama ulivyolisikia. Na ametoa tamko kwa media zote kwamba hatotoka tena wala hatotaka kufanya interview na media yoyote ile, ambacho tayari amekiongea ndo ameshakiongea, hawezi kuongeza wala kuzidisha, ambayo ni interview alifanya na Klaus. Anasema kwamba amemaliza kila kitu, lakini baadhi ya media zimekuwa na maswali mengi sana. Kwa nini basi amenyima kufanya interview na baadhi ya media nyingine? Kwa sababu kila mmoja ana engo ya kuuliza swali ambalo analitaka, lakini kila mmoja ana kiu ya kutaka kufahamu kitu kwa upande wake. Lakini pia wengine walifika mbali kusema kwamba je, akitoa project nyingine ataweza kukaa kwenye media moja tu na kutambulisha ngoma, hatohitaji kwenda kwenye media nyingine? Bali ni masuala ya watu wengi kichwani walikuwa wanajiuliza kuhusiana na tamko hilo la Stamina ambalo kwamba amelitoa. Ukiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaangalia hii issue nzima na story nzima ambayo nimeitoa, hebu dropisha comment yako hapo. Je, Stamina yuko sawa ama hayuko sawa? Na alichokifanya ni haki au sio haki? Si nia yetu ni moja tu, kutaka kukupa zile habari zote ambazo zinatokea kwenye tasnia nzima ya burudani. Mimi naitwa Saleh Classic, hii ni Bona TV. Subscribe, like, comment ili uwe wa kwanza kupata zile story mob za information za burudani, lakini pia na sport. Tutafute kwenye Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic, Mr. Story. Next time.